Kwa mwangaza maisha ya mtu mweusi, maisha ya dunia. Walongo Fumu Kimbangu wa Ngitukulu wa Masivi wa Lulendo wa Lunungu, ambao balitika kujitoa kwa ajili yetu miaka 30 ndani ya gereza, ili tena bangalie namna gani maisha ya mtu mweusi tatoka ndani ya laana na tupate kuingia ndani ya baraka zetu. Tunasema shukrani zetu zibarudilie kwa kazi kubwa balonekana kufanya kwa ajili ya maisha yetu. Shukrani zetu tutazirudisha kwa batakatifu yetu, balongo ya balongo, balijitoa sadaka juu ya maisha yetu batu beusi, juu ya kuangalia namna gani dunia inaharibika. Habakuangalia majamaa zabo, habakuangalia namna na jinsi ya kuwa ya maisha yabo, lakini baliangalia buzito ya mateso ya mtu mweusi. Balikufa bifo ya aina yote, bamoja mwili zabo zilikosa makaburi, bengine balilunguziwa na bengine walikata vichwa, na yote ilikuwa juu ya kutafuta tu buzuri ya mtu mweusi. Tutasema sifa shukrani zetu ziweze kubarudiria. Tunasema aksanti ya mingi sana kwa kiongozi wa batu beusi, kiongozi wa dunia, Mfalme Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila, bameitika tena kupokea misio ama kazi ya Baba Muumbaji, bamonekana kutufunza usiku kama vile mchana, juu tuonekane bale ambao tutakuwa banafunzi bazuri benye nasi tutashimama kwa ajili ya kufundisha mtu mweusi, ile ambayo uko unajitoa kwa ajili yetu usiku kama vile mchana. Tutasema shukrani zetu ziweze kubarudilia. Tunapiga aksanti ya mingi kwa viongozi bale ambao wanatuongoza mashariki ya Kongo kama vile mashariki ya Afrika, ndani ya kimvuka ya Beka Mele Batinda Mina Kombo ya Mama Lwezi, kuona bako naonekana kutuweka ndani ya sala usiku kama vile mchana, ili tuendelee kushimama ndani ya kazi, ndani ya vita ya kurudisha buzuri ya dunia na buzuri ya mtu mweusi. Tutasema shukrani zetu ziweze kubarudilia. Tunapiga aksanti ya mingi kwa tuadisi wa siku ya leo kwenda kutupatia tena na kauli kwa wakati. Vile vile tunasema aksanti ya mingi sana kwetu shibote, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, watoto wadogo ambao tulitika aliko ya kilongo yetu ya siku ya leo. Leo tunajikuta tuko Nkenge, tariki ya 18 mwezi wa munane mwaka 136, pamoja na ile mizimu mtakatifu, mizimu ya vita ambayo ilikia kutusindikiza ndani ya vita ya siku ya leo. Fatana leo ni siku ya saba, siku tunakia pigana na ile vibaya yote ambayo adui iko natumana kubudongo yetu ya Afrika, budongo ya mtu mweusi. Njo tena kwetu sote ambao tunaweza kutimiza nyuma tuadisi, tunabakaribisha karibu sana mjina wa Longo Fumu Kimbangu wa Ngitukulu wa Masiko Lwendo wa Lunungu. Leo tutakuwa na neno fupi, dakika chache zetu tutakuwa nazo, sababu tunakuwa na zingine kazi kisha kilongo ambazo zitatufaa tufanye kilongo yetu tukue bafupi ndani ya mafundisho, na itatuomba kila mmoja alifika mahali hapa aweze kuikamata mzuri na kuweza kuichambula mnamna yake, na nene iko natuambia maisha yangu na vuvamu iko namna gani. Balongo nke Maisha yangu na vuvamu iko namna gani?
Yembo.
Sasa tunachunguza kichwa yetu ya neno, inakuwa na maneno fulani fulani ndani yake. Bako natuambia maisha na banatuambia vuvamu. Balongo nke.
Yembo.
Banatufunza na kutuambia maisha ni namna ya kukua ya mutu, kitu ama kiumbe yeyote mbele ya muumbaji wake ama mbele ya Mungu wake. Njo maisha, namna ya kukua ya mutu, batu, kitu ama neno yoyote mbele ya muumbaji wake ama mbele ya Mungu wake. Banatuambia vuvamu. Vuvamu wanatufunza na kutuonesha kwamba ni vutuka vana mpambi uvidila Ama turudie pa nafasi ulipotea. Na banatuonyesha kwamba vuvamu ni haja ya Baba Muumbaji kwa dunia na kwa mtu mweusi. Balongo nke.
Kembo.
Juu hii haja ya Baba Muumbaji ionekane, ni kusema kwamba yawezekana Baba Muumbaji alikuwa na maisha, me ikafika kipindi maisha imekosekana, inaomba akuwe tena na maisha. Mukutaka kuwa na maisha, iko naomba atafute namna gani ile maisha itaonekana. Njo banakuya na vuvamu. Sasa tunaangalia vuvamu, tunaangalia mfalme Nkusu Kiamu Nzalapanda na Ngola Nesongi ya Nzila. Abo ndio walipokea mission ya vuvamu, balipokea mission ya Walongo Fumu Kimbangu. Walongo Fumu Kimbangu ni nani? Banatuonesha ni mwangaza yetu, yaani mkombozi kwetu batu beusi, kufatana gisi tulikuwa ndani ya mateso, inaomba tutoke ndani ya mateso tupate ukombozi yetu. Walongo Fumu Kimbangu banaonekana juu batupatie tena maisha. Balongo nke.
Kembo.
Ndio maana wanatuonesha na kutufunza kwamba mbele Walongo Fumu Kimbangu baonekane kwetu mudunia ya mwili, balikuwa na bako banapana maisha mukuzaliwa yabo mbele bazaliwe, banatufunza kama mutu alikuwa nakufa hapa mwinchi yetu ya Kongo, ndani ya muji ya Nkamba, wamama na wadada balikuwa nakuya na bikwembe na bako naimba mwimbo Fumu Kimbangu fula mwana lele, Fumu Kimbangu fula mwana lele. Mupepe inatoka mashariki inakia napita yulu ya ile mwili ambayo imeachiwa na mzimu, na ile mwili tena pakia maisha. Balongo nke.
Kembo.
Iko naonesha kutufunza kwamba jinsi Kimbangu iko nakuya, yeye ambaye iko nakia kufichule ambayo lifichikana, anafika kuja kufufula mtu mweusi na maisha ya mtu mweusi yeko naonekana kukufa. Bameshimama, bameanza kazi. Mukifanya kazi, mukuzaliwa yabo, miujiza ilionekana, kazi zake zilionekana. Mwisho balikutana maisha ya mtu mweusi iko ndani ya gereza. Mweusi hana tena akili, mweusi amefungwa miaka mingi kupitia mafundisho ya kigeni alipokea. Balongo nke.
Kembo.
Na kama amefungwa, inaomba afunguliwe, atoke ndani ya gereza, apate uhuru yake. Juu balifanya miujiza kufatana jinsi walikutana mtu mweusi alishadanganywa na miujiza. Leo tunaambiaga bandugu yetu, turudie kwa asili yetu, turudilie Mungu wetu. Sasa tunawaambia mwangaza na mkombozi wetu Mfalme Kimbangu. Banatuulizaka ye Mfalme Kimbangu alifanya kazi gani? Balongo nke.
Kembo.
Banatuoneshaka Yesu ule mwebiko anaonesha kama vile mkombozi wa dunia alifufula Lazaro, alitenda miujiza. Balongo nke.
Kembo.
Me mkuchunguza na kuangalia kama Yesu alikuwa analeta maisha kudunia, kazi za mutu zinamtambulisha. Muujiza yake ya kwanza, ye mwenye analeta maisha kudunia, aligeuza maji kuwa pombe. Balongo nke.
Kembo.
Kama alikuwa analeta maisha kudunia, maji au peke wanatuambia l'eau c'est la vie mulugha ya kigeni, maji ni maisha. Mesa tunachunguza pombe inaharibisha na inaua. Balongo nke.
Kembo.
Alafu huyu mtu yeye kona kia na maisha kudunia, hii maisha anaanza iua yeye peke. Mkuiua anapatia batu baleo, wanasema alikuwa ndani ya karamu, Mvinyo wa kwanza balikunya, sasa iliisha, wanawaletea ya pili yenye amegeuza, banasema ilikuwa butamu kushindia ya kwanza. Balongo nke. Ile ya kwanza ilimeisha, ya pili ikakuwa butamu kuzidia ya kwanza. Maana tukachunguza mkupiga yake boro yake alikamataka ile ya yeye wanasemaka vichau chau, wewe wanapendaka kupiga pombe, kisha kapita mbele akaificha apare. Samu tamaze ile chau chau haya waishtula kichwa mzuri na waletea kapita. Ile mai ni maisha mirefu. Ile mai ni maisha. Sasa anakamata maisha anageuza kuwa kifo. Sasa wanatuambia alikuwa analeta maisha kudunia. Pale nje wapadiri wapastere watatuonesha ke alileta maisha. Na ile ni ya kwanza alama ya kuonesha kwamba hakuleta maisha, ameleta kifo. Lakini yeye wetu Walongo Mfumu Kimbangu Wangitukulu wa Masivi Lwendo wa Lunungu, banatuambia mbele kuzaliwa alileta maisha kudunia, juu watu walikufa, jina yake ilikuwa inafufula. Balongo nke. Ni kusema kwa wote mwata mufata ye Walongo Mfumu Kimbangu Wangitukulu wa Masivi wa Lulendo hatapata kifo, atapata maisha. Batate yetu mbele ya kupokea Ukristo, mbele ya kuingia ndani ya madini za kigeni, balikuwa na upendo, balikuwa naishi amani, balikuwa naishi salama, balijua kusaidiana. Akikutana na mosi mwenzake anamsaidia. Mukukuya ya bamisionere benye banaitiwa sawa vile batumishi ya Mungu, wakati wanadanganya mfalme Zinga Nkuvu apokee ubatizo, alipokea. Wakati Zinga Nkuvu anapokea ubatizo, anakata uhusiano yake na Mungu, anaingia ndani ya miungu ya kigeni. Giji inaonesha kama mwenye alipokea haiko baraka, iko naomba mubatoto yake bamtumikishe umoya mwenye atamua juu ile kazi yake iendelee. Balongo nke Zinga Nkuvu banatumikisha Zinga Mvemba anuwa baba yake juu kazi ya uwaji onekane kwetu. Ni kusema ile ile misio yenye baba yao alifanya kumwanzo kwa fasi yote kwa wanafika iko naomba ionekane. Ni misio gani ya kukamata maisha? Tunaua, tunakamata kifo ndio tunatia mbele. Muujiza ya kwanza ya Yesu ilikuwa kugeuza maji ikuwe pombe. Maji ni maisha, pombe inaua. Hasa wakati amefaa vile kote kwa atafika, atakuwa anakamata maisha, banaua, banakamata kifo ndio wanatia mbele. Tunaishi ndani ile laana. Tulianza kuchukiana, tuligabulana. Hakuna mwenye aliona mweusi mwenzake kama ni ndugu. Kufatana gizi walijua kama kugabulana inaleta kifo, lakini umoja inaletaka nguvu. Balielewa kujua kwamba ginzi mwangaza ya beusi inaanza onekana, tubatumie tuanze tubagabule. Ndio tukasoma mhadisi au mzuri mu 1885 conference ya Berlin, banagabula Afrika yetu kama vile kamukate, kila mtu na kaparti kake. Juu balielewa na kusoma alama balongo nke kwenye balikuwa walisoma nyota, bale wa majusi wenye walisoma nyota ya kukuya ya Yesu balikuwa habaya kufa habayaisha.
Kembo.
Balisoma Afrika kunaonekana mwangaza ya kabambi. Hii mwangaza juu ifike ikwe perturbe, acha twende tubachanishe. Juu akazaliwa Rwanda, Banyarwanda Bakongomani batasema ule haiko wetu. Akazaliwa Afrique du Sud, batu ya Kameru batasema ule haiko wetu. Balio kama mkugabula batu munaonekana kuwa shida Ya kabambi sana. Walongo Mfumu Kimbangu wanakia zalio, banaleta maisha, me maisha bengine wanaanza sema ile ni ya bakongole tu. Alizaliwaka wapi? Ukaenda Rwanda unaambia Munyarwanda mkombozi wetu ni mfalme Kimbangu. Batakuuliza alizaliwaka wapi? Lakini anaamini Yesu. Haya uliza kama Yesu alizaliwaka wapi? Yesu alizaliwa Nazareti, anavuka mafrontiere, anafika kwako Rwanda, unampokea na unaishi naye. Balongo nke. Na unasaka kama yeye Yesu ndio alitugabula mkufanya tukue Munyarwanda, tukue Mkongomani, tukue nini, tukue nini, tukue nini. Inomba sasa tuungane. Banatuletea Vuvamu. Vutuka vana pambi vidila. Ile yote tulifata ilitupoteza na ilitutosha ndani ya maisha. Vuvamu anakia na maisha juu tena maisha irudie kwa mtu mweusi. Ile umoja yetu tulipoteza irudie kwetu. Dunia ya baba muumbaji ipate maisha. Bana tuchagula mie na wewe. Balongo nke. Kila mwana anatoka mjamaa yake. Kila mwana anatoka mkabila yake. Kila mmoja anakia na lugha yake. Tutakia kutana tukajikuta ndani ya Vuvamu. Haiko saa nyingine madini kule nje. Sa jile iko na badetae sepaki. Na wewe peke ukekalo unachunguza unaingia bien mwile sepaki nje alidetae. Unakutana ni vile vile. Jinsi aliishi ndani. Anakwambiaka Ruzizi ni abahavu. Kanisa ya shetani ofisi ni abanyanga. Hermoni ni abanyabungo. Unapanda kule yulu ni abahutu. Balongo nke. Maike biko banajikuta hata biko mkominote moya. Me kama hauko munyanga hauzi pata cheo kukanisa la shetani ofisi. Ile ni boro yao. Kama hauko munyabungo hauzi pata cheo pale uma Hermoni kupanda Ruzizi kupanda Efrata kule. Kama huko Muhavu hauzi pata cheo kule Mapendo. Ni bamoya, lakini ile alama ya kushigabula inaonekana katikati yabo. Hata waambie wajiunge itakuwa buzito. Balongo nke. Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Nguyane songi ya nzila.
Ezalaka epai na biso.
Kujiunga inashindikana wakati yenye bote biko natumikia nani? Baba mumoya. Mimi na sheria. Banabeba kitabu yenye na shefu mwana anasema ni shefu yabo, anakweko natimiza misio yake katikati yabo. Mathayo 10:34. Musifikiri ya kwamba nimekuja kuleta salama duniani. Mirefu. Musifikiri ya kwamba nimekuja kuleta salama duniani, lakini nimekuja kuleta upanga, kumtenganisha ndugu na ndugu, kutenganisha mukazana na mamukwe yake. Balongo nke. Asa bananda tengana kule. Sasa unaambia pastere, nifasirie hii verse hapa. Anakuoneshaka mie mwami naamini Yesu na wao uamini Yesu, tukakutana deja tumetengana. Balongo nke. Sasa mwana mwenyego Mkatoliki anaamini nani? Yesu. Mwenyego kusebeka anaamini nani? Yesu. Mwego kumethodiste anaamini nani? Yesu. Me mtoto wa Mkatoliki akaanza aenda kusebeka, amekana imani na wanamutenga mujama. Me ile yote mwata iua ni we mwenye umeshasoma siku mia semono anja kwetu kuvuvamu, tukatoka viongozi, huyu ni wa huku, huyu ni wa huku, huyu ni wa huku, huyu ni wa huku, tunakutana shibote juu tujenge mwili ya nani? Ya Walongo Mfumu Kimbangu angitukulu wa masiva lwenu na lunungu. Juu yenyewe alitutosha shie bote. Ndio wanatuuliza leo, maisha yangu na Vuvamu iko namna gani?
Jinsi Vuvamu njoko na kia leta maisha kwa mtu mweusi, tukue na upendo, tukue na umoja, tukue na masikilizano. Weye sasa umeshimama wapi? Umemaliza soma nsiku mya nsemono anza, umepunguza, umeshimama wapi? Maisha yako uko naipanga weye na Vuvamu. Kama Vuvamu anaitika kuya na ile buzuri yetu batu beusi, njo banatuchagula. Kila mara tunasema kwamba ni majamaa zetu za dunia ya kiroho njo wanakutana kufatana ginzi bako bamoya ndani ya magereza, bako naacha mamwili bamwa ni ba chrétien, pengine mu Uislamu, anajikuta mugereza anateseka kule, banatafuta nani atatutetea, banakuchagula weye, bananichagua mi. Ginzi Vuvamu iko na kia na maisha na shie tupate kiti pale ndani ya ile maisha. Sasa umetoka kule umejikuta ndani ya Vuvamu, uko unaona nani ndani ya Vuvamu? Balongo nke. Uko unaona nani ndani ya Vuvamu? Baimbaji wanatumia na kutuambia Yaya Lukula Malau, mfano bora ya kuiga kwetu bavutuka yote, juu alikuwa na bidii ndani ya kazi ani ya aja ya baba muumbaji. Yaya Lukula Malau banakutanika ndani ya kazi ni muloko me bakanyangula majiwe. Ya Lukula Malau na miaka 3 anabebana na lijiwe, anaambia weye haustahili nyangula hii juu uko presence mtoto wa mfalme. Jibu ya Yaya Lukula Malau, yeye papa iko nafanya yake na mie nataka nitimize yangu. Balongo nke. Ye Lukula Malau bako nenda ku répétition kutoka hapa omwe na Ndosho, balimpatia franga ya transport. Yaya Lukula Malau anasema ginzi benzangu watatembea na mugulu na mie ndapiga migulu. Abo ginzi biko na mamwili za kukomala, banaangalia mwili yake ngali ya kidogo, wanamwambia weye balipatia franga ya transport, ungelipa transport. Yaya Lukula Malau anasema ginzi nye mutateseka, inomba na mie niteseke. Banapiga migulu bote. Ya Lukula Malau mpaka inzi alikiacha mwili, banasema alishitoa mukazi ya mumbaji munjia ya nyimbo mukuimba. Balongo nke.
Nkembo.
Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Nguya Mpemba Kalunga.
Ezalaka epai na biso.
Nyimbo zake kutunga yake, alitunga nyimbo juu ya kutufundisha beusi tuungame. Tolingana, tolingana, loposo mwindo tolingana, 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 loposo mwindo tolingana, soki tolingani biso na biso, nguya mapamboli kozala. Soki tolingani biso na biso, nguya na biso kozala. Bana tolingana, tolingana, loposo mwindo tolingana. Balongo nke.
Nkembo.
Babundi nke.
Nkembo.
Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Nguya ya Lukula Malau
ezalaka epai na biso.
Ile aliimba kwa batu beusi kwetu Goma, balongo nke.
Nkembo.
Eske kwetu Goma na she tunapendana? Eske tuliiga ile mfano ya Lukula Malau? Yaya Lukula Malau alikuwa anaweka chakula ya mfalme Nkusu. Mesa tunakia tunalia njala. Anaangalia kitu tuko nalia njala. Ya Lukula Malau anatosha chakula ya papa, anatupatia tunakula. Sasa papa atafika anaangalia chakula mwile ndapi? Ah, Yaya Lukula alipatia bavutuka. Baba alielewa iko nafanya kazi yake. Mu miaka 3 Sasa mimi nafika pale miaka 3 balongo nke mimi naogopa sana. Sasa tuko nazala watoto, wewe peke uko unamchunguza mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, yeye anaanza pima fa na na na. Memu mwaka ya tatu yeye anaanza sema na masemi yake ni ya kufundisha. Nguvu ya Baba Muumbaji kuonekana ndani yake, ndani ya Vuvamu. Alijua nafasi yake ndani ya Vuvamu. Alielewa kama maisha yake yeye alikula ni yeye na Vuvamu. Nje ya Vuvamu tuko na kifo. Balikuya tutaunganisha mtu mweusi, balikuya binashindikana. Sele kwenye bangali mulite, hatuya uwa batu mbalabala. Batu abayapata mashida ni ndani ya Vuvamu. Balongo nke.
Kembo.
Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Nguyane songi ya nzila.
Ezalaka epai na biso.
Sasa na we maisha yako ndani ya Vuvamu iko namna gani? Vuvamu haiko yangu mimi Mzee Kambale. Vuvamu banatuambia ni haja ya Baba Muumbaji kwetu batu beusi, tutoke ndani ya mateso tuingie ndani ya baraka. Sasa tunajikuta ndani ya Vuvamu, tunajikuta banduku. Mimi nikapata shida, sina kwenda kimbia kuile jamangu kule. Na sasa wanaweza kuwa navyo, mimi wana juu kinzi nishakatala Yesu, wangali mubu Yesu. Jean toshi hata 10 dolari yake. Atana naambia hii makutangu siwezi ikupa, kwa nataka nikupe, rudia kwa Yesu. Balongo nke.
Kembo.
Kipindi mimi na yua, mimi na Yesu hatuna kwetu nakutanana. Na mimi ndio ni mutoshe kule nimulete kwa mfalme Kimbangu. Sasa nikieshi kuta na kwetu nakutanika ndani ya Vuvamu, tukesa mweki uiko lwake una iko lwake. Tapata shida, ndashindwa kimbilia ndugu yangu. Ijapo nimekuta sasa ndugu ndani ya Vuvamu. Ile umoja yenyewe alikula alisema tupendane, tupendane. Usione mimi nateseka, unako unaginza kunisaidia, shino nisaidie. Balongo nke. Yeye alikula malawa leo na tunasikia njala. Yeye hakuwa chele chakula alitoshi. Aliona mimi ndakwenda tu ku masomo aye. Niende soma masomo ya mzungu, bo mie ni kwa licencié, mie ni kwa siwe nini macheo na macheo, lakini bandugu yangu bako wanashinda hapa. Hawapati kwa kusomea. Papa, na shia tuna masomo yetu. Kama tunajifunga kwa umoja, tunakuwa nafasi. Eski na shia kufisha metelo nengo mafuta inaanza kuwa buzito kwetu. Batoto wetu basome kibweusi. Balongo nke.
Kembo.
Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Nguyane songi ya nzila.
Ezalaka epai na biso.
Tuantre tutengeneze maisha yetu na Vuvamu. Jinsi tumeelewa ke Vuvamu njo kuko maisha yetu, tupende Vuvamu, Vuvamu atatupenda, atatutosha ile fasi ya kuzaraulika. Mpango wa Walongo Mfumu Kimbangu kwa kukuya kutufufula, kututosha fasi ulizaraulika. Ndio anatuambia ile kukamata linyo ya kuku wanapuliza inageuka ndege. Ni kuonesha maisha yetu ilikufa, mebangana ifufula. Tunapata tena maisha. Na ile yote utaipata ndani ya Vuvamu. Sasa tunaangalia yenye mfalme Nkusu kia Munzala pana na ngole iko nasema, yenye iko nafanya, tunaona na kuchunguza, tunaona kamba hapa njo mfalme Kimbangu anaikala. Kama tumeelewa njo kwa Walongo Mfumu Kimbangu ameikala, tumunge mkono, tuungane mkono, tufikishe ile kazi nafasi ya matimiliko. Leo biko natuliza.